Sukari ni moja ya bidhaa inayohitajika kwenye maisha ya kila siku, lakini mara kadhaa bei yake imekuwa haitabiriki. Lakini Dr. Kijaji anasema wakati huu imekuwa himilivu.
Bei ya sukari kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 2700 na shilingi 3300 kwa kilo moja. Bei hii ni himilivu ukilinganisha na takwimu za mwezi Juni.
Uhimilivu huo ulioelezwa na serikali kuhusiana na bei ya sukari nchini unanilazimu kufika mpaka kwa watumiaji pamoja na wafanyabiashara wa sukari.
Kwa kweli swala la sukari limekuwa ni kitendawili, kwa sababu kila mwaka unavyozidi kupita sukari inazidi kwenda juu na tunashindwa kuelewa viwanda vyetu vinapeleka wapi sukari.
Robo tunanunua 750. Inatumiza sana kwa sababu si wenyewe ni watafutaji.
Tunauza kwa shilingi 3,000. Maana nikiuza 3,000 faida yangu ni shilingi 200 kila kilo moja.
Uzalishaji kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ulitarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Mei 2023 kama ilivyo kawaida. Hata hivyo, uzalishaji huo haukuanza kwa wakati kutokana na changamoto ya mvua kunyesha kwa kipindi kirefu kwenye maeneo hayo yanayozalisha miwa ambayo ni malighafi muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa sukari.
Bidhaa nyingine ambayo imekuwa kaa la moto ni saruji iliyopanda bei, lakini serikali inatoa onyo ongezeko la ushuru lisitumike tofauti.
Tunaongeza shilingi 20 kwa kilo moja. Hiyo tutahimilika nayo sisi kama serikali. Yeyote atakayeongeza zaidi ya hapo, basi tutachukuliana hatua, kwa sababu hakuna fakta nyingine, hakuna variable nyingine iliyochezeshwa kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji wa saruji zaidi ya hiyo shilingi 20.
Dr. Kijaji anatoa maagizo kwa maafisa biashara wa kila halmashauri.
Anaweza akapita muda wowote, na wewe kwa kuwa kwanza ni wageni hamuwajui, tutashughulika na wale wote watakaocheza na bei ya bidhaa hizi muhimu ndani ya taifa letu.
Bidhaa ambazo zimetajwa kuwa na auheni kwa bei kushuka katika mwezi Julai ni pamoja na mahindi, unga wa mahindi, mchele pamoja na maharage ambavyo vimepungua ukilinganisha na mwezi Juni. Ahmad Ali, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.